The Classic Jam of the Hour number 2. Siku zote mmekuwa mkiusikia wimbo, mapigo ya moyo yanawapiga sana. Leo ni salama salmini, hapana shida yoyote na hajafa mtu yeyote, isipokuwa tunaucheza kama ni Classic Jam of the Hour number 2, au sio bwana?
Yeah.
Wimbo unaitwa Kamanda. Ilikuwa ni ngoma ambayo ya kusisimua sana. Moja kati ya maandiko ya ndugu yangu Lukman Maloto alikuwa anazungumzia namna ambavyo Masela walikuja kushereheka na ngoma ambayo ilikuwa inaonekana ya uchuro.
Mm. Mm. Yeah.
Ilipotoka mwanzoni walikuwa watu wanaona huu uchuro.
Eh.
Masela wanaongeleaje mambo ya misiba bana wakati mambo ya kufa kiasi hiki.
Eh. Mambo ya kufa. Eh, ya kufa.
Lakini sasa baadaye Masela wakaichukua wakapita nayo yani, au sio bana?
Mm.
Na kulikuwa kuna baadhi ya mashairi ambayo alikuwa anayanukuu Masela, alikuwa anapita nayo fresh tu yani.
Mm.
Masela walikuwa wanapita na mashairi ambayo anajua kabisa ni haya ni ya msiba kabisa, lakini watu wakawa wanatoka nayo.
Mm.
So maybe leo tupate story ya namna ambavyo mliweza ku come up na hii idea, na kama ambavyo Lukman alikuwa anasema ilikuwa ni idea fulani ambayo watu wengi walikuwa wanaona kama uchuro, lakini nyinyi mliweza mkakomaa nayo na mkaitoa and then ikawa hit song.
Yeah.
Ilikuwaje?
Mm.
Yeah, ni Kamanda naweza kusema katika Daz Nundaz ni nyimbo yetu, ndio nyimbo yetu pendwa.
Of course.
Yeah, ndio nyimbo yetu pendwa na ndio wimbo ambao ulituintroduce sisi.
Yeah.
Maji ya Shingo ilitoka, lakini Kamanda ndio uliintroduce sasa, ndio ulituintroduce sasa kwenye ile Bongo Flava kabisa.
Kazidi kutuweka sawa. Yeah.
Umeona? Na naweza kusema ndio nyimbo ambayo ilifanya mapinduzi makubwa katika muziki wa kizazi kipya. Ya, umeona?
Yeah.
Kwa kifupi sisi tuliuandika tu ule muziki kwa hisia tu. Yaani ilikuwa ni hisia. Nyimbo zetu nyingi ni za hisia. Kwa hiyo kuanzia kwenye Maji ya Shingo tulipofika kwenye Kamanda tukauandika ule muziki wa Kamanda. Umeona bwana, so tukaenda kurekodi kwa Mika Mwamba. Kama hivyo mwanzo story yake najua Kamanda naye ana story nyingi, lakini kama hivyo mwanzo tulirekodi watu wengi. Umeona
Kama kawaida watu kibao.
Yeah, watu kibao.
ilikuwa na watu kibao, umeona bwana. Lakini DJ Ibra naye ndio kama kawaida kaka yetu ndio alitupeleka pale tena, tukarudi tena pale bwana, itabidi tupige ngoma ya pili tena.
Ibra, eh? Nah, I say shout out to Ibra bana. Eh bana.
Ya, ndo tukapiga Kamanda tena. Sema ngoma ikawa ni ndefu sana kiasi kwamba Mika Mwamba tena akabidi awasiliane na DJ Ibra. Kwamba bwana Daz Nundaz, hii nyimbo nimeipenda, hii nyimbo nzuri, lakini nataka naomba kama vipi hii nyimbo ipunguzwe.
Punguze.
Na mimi hapa na nini hata hiyo kuingiza verse ya bridge, nataka hapa kuwe na bridge ile amualo Mola wala hawezi kosea.
Pale zilikuwa verse za rap.
Shut up.
Ah.
Inatakiwa hapa ije bridge. Lakini hiyo bridge sasa mimi nawapa hata kesho akitaka kuja kuingiza. Hata kesho akija mimi nawapa.
Yaani aitoe ile verse.
Atoe hizo verse afu tutengeneze bridge ambayo bridge yani yeye Mika anatupa hata kesho, akasema hata kesho, kiasi kwamba yani ni studio ambayo iko tayari ipo,
Apunguze.
Muda wote.
yani kupewa tu time kwamba hata kesho ni kwanza ni ilikuwa ni offer
Kwa hiyo ni chance
Ilikuwa yeah.
kubwa, unajua. Kwa hiyo Mika akasema hata kesho akitaka waje kurekodi.
Eh bana.
Do bwana.
Kwanza jambo la kwanza. Alafu vile vile mimi sitowalipisha chochote.
Eh bana, ya kuchukua hela hiyo.
Kwenye kurudia hiyo nini, yani nataka watu hiyo time itakuwa ni free tu ya kuingiza hiyo bridge.
kurudia.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo bridge tuliandika tu usiku. Kesho mimi nikaenda kuingiza pale ile bridge ya muwalo mola wala hawezi kosea.
Yeah.
Tukaja baadaye tunamika nyimbo imekaa, tunaanza tunaenda kukusumbua pale, bwana nyimbo yetu lini bwana nyimbo? Mika akasema subiri kwanza.
Nafanya makeke.
Kwa sababu sisi tulikuwa na
Subiri kwanza.
Eh. Fanya makeke.
Ibra ndo alikuwa anaenda pale anaulizia anakuja kutupa majibu. Bwana nyimbo bado lini?
Eh.
Kwa hivyo vitu kwa tunaisubiria nyimbo yetu. Ni nyimbo ambayo katika Maji ya Shingo kidogo iliwahi kutoka.
Ito.
Lakini Kamanda ilikaa kidogo studio kiasi kwamba mpaka sasa sisi tukaanza kama tukawa tunaifuatilia.
Yeah.
Na vile vile tulivyorekodi tu Kamanda, Mzee Muta akataka tupe mikataba.
Kutupa mkataba.
Hapo hapo.
Eh, kuwa signed pale.
Yaani ngoma ipo studio tukataka tu hapo tusainishwe.
Mzee wa FM.
Tukataka tusainishwe, umeona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inaonekana tangu ipo studio tayari ilikuwa ina vitu fulani ambavyo vilikuwa tayari vinaonekana.
B.
Umeona? Kwa hiyo baada ya kutoa Kamanda ndio wimbo ambao ulitupa leo sema sign kubwa, ndio mpaka mwisho wa siku tukatafuta na Wahindi.
Tucholea ramani kubwa.
Kwa sababu ni nyimbo ambayo ndio ili
Fanya hapa.
Bana, fanyeni mpango wa album.
hit sana. Ya, yani kwa hiyo Kamanda kama Kamanda ndio kusema ndio mzizi wa Daz Nundaz.
Eh bana.
Yeah.
Hamkufanya video kwa nini?
Ngoja kidogo, alikuwa kabla hujamaliza hapo,
Mm.
ile alikuwa anasema inabidi ipunguzwe ile verse ya rap, eh.
Yeah.
Sasa hivi Kamanda ina dakika 6, zaidi ya dakika 6. So huu wimbo na maana ulikuwa zaidi ya dakika 7. Hapa sasa hivi una dakika 7.
Yaani zaidi ya dakika 7.
Hata 20.
Kama dakika kama 20, 15,
Sasa hivi una dakika 7.
Yaani Trump ya huyu ile ilikuwa
20.
Trump tunasubiri.
Kwa sababu sasa ule
Hiyo Triumph wenyewe Wu-Tang ina dakika kama 7 tu hivi.
Watu wameshift kidogo.
sababu sasa ile Kamanda tulipotoa Maji ya Shingo tukawa tumehit sasa. Tayari tushakuwa master, tushahit Daz Nundaz, Daz Nundaz. Kwa sasa kila Daz Nundaz naye anataka asifanyaje?
Watu wana mizuka.
Asikike.
Asikike kwamba na mimi si Daz Nundaz. Kwa sasa ile ikawa ni ambayo ni nyimbo sasa tukawa tumeamua tumeichagua, yani kama tuseme bwana sasa hii ndio nyimbo ya group tutaimba wote. Hatukuichukulia pia kiukubwa ule jinsi kama ilivyo nini.
Yeah.
Lakini Samika alivyokaa kaisikiliza akasema nyimbo sio ya hivi.
sio kuichukulia hivi.
Hii nyimbo inatakiwa verse, kuna verse zipungue, na hapa ile bridge ya kuweka katikati ilikuwa pia ni idea ya Mika Mwamba.
Iwe serious.
Akatuambia bwana hapa inatakiwa iingize aje iimbe
Iimbwe tena.
Ikae bridge pa.
tena iingie bridge.
Wazee, kama ina maana almost dakika 20 Kamanda.
Yeah.
Kwa hiyo kama lingeachiwa lenyewe tungelisikia Kamanda na dakika 20 kama movie tunalisikia mzee. Toa kitu weka kitu.
Watu wanachana.
Yaani hiyo jadili, yani ilikuwa kwamba watu kwa machizi mziki, yani kwamba si hatujali kwamba ikienda kupigwa, yani tuanze kupiga redioni, yani tunaweza si tusikilize wenyewe au sio?
Yeah.
Na hata Kamanda alivyotupa beat nini Mika Mwamba, tukaanza kumwambia tunataka beat ya hip hop. Umeona, tunataka beat ya hip hop Mika akasema.
Yeah. So hapa hapo Feruz, hii ni the classic ya EFM, tuko na Daz Nundaz tarehe 19 Julai. Daz Nundaz wanakiamsha pale Warehouse Masaki kwenye Bongo Flava Honors, au sio bwana?
Oh yep.
Na it's gonna be the bomb ama of the easy for shizy.
Tarehe 19.
Yes, Julai kama ambavyo tunafahamu Sugu, au sio bwana, moto chini, yeye ndo anakuwa ni host wa show, so inakuwa ni legends kwa legends hapo, na I hope hii itakuwa ni bab kubwa sana. Mara ya mwisho tulikutana almost miezi 3 iliyopita baada ya Mbwene Yesaya kupewa heshima yake, na sasa ni zamu ya Dangerous Zone of Nundaz, Waite Daz Nundaz, au sio bwana?
Nundaz Family.
Yeah.
Yep.
Kwa hiyo yes bwana, karibu sana na wewe hiyo tarehe 19 Julai. Tuliishia sehemu ambapo Feruz alikuwa anasimulia, maana alimuuliza hizi dakika karibu 7 hizi zilizopigwa kwenye Kamanda kumbe zilikuwa ndogo, hapo ndo wimbo umekatwa. Feruz anasema wimbo ulikuwa na karibu dakika 20, kila mmoja anataka kupishana na mwenzie, na watu walikuwa kila mmoja anataka kuimba kwenye hiyo song kwa sababu ndo ilikuwa wanaona ndio tobo lao, si ndio?
Yeah.
Yep.
Kwa hiyo alikuwa anamalizia Feruz, eh?
Watu walidai beat ya hip hop.
Yeah. Kwa hiyo watu kwanza tukawa tunasema tunataka beat ya hip hop. Mika anasema tulieni kwanza, nyewe tulieni. Hii mimi nawapigia kwenda kufanyia tu mazoezi.
Tulieni.
Afu baadaye kwa sababu Mika alikuwa anatujua, kashatujua hawa wabishi.
Anatujua hapo.
Sisi tulikuwa wabishi, tukaenda tunamsumbua sumbua sana Mika. Sio unajua. Kwa hiyo Mika akasema hii mtafanyia tu mazoezi, afu nitakuja nitaibadilisha.
Mtaibadilisha tu.
Alifanya makeke.
Si hatutaki marege bwana, unajua.
Mtaibadilisha tu.
Kwa kumbe mlikuwa mnaona mieyusho maskini. Ah, okay.
Tukaenda ile beat tukarudi nayo nyumbani sasa, tukarudi nayo nyumbani sasa. Kila mtu akisikiza anasema bwana muziki gani unaimba bwana beat, unajua zile. Sasa sisi ndo tukaanza kuona okay, kumbe hii beat ni kumbe kuna muziki.
Kazi.
Sasa sisi tukazidi kubadilika sasa, tukaenda kuingiza sauti beat ndo Mika akaibadilisha zaidi. Kwa hiyo ni kwa kifupi yani hip hop ni
Kwa hiyo mwanzoni hamkuipenda mwanzoni.
tukuipenda kwa sababu sisi tulikuwa tunapenda kuimbia kwenye beat za hip hop.
Alafu yeah.
Yeah, tulikuwa tunapenda kuimba ndani ya beat za hip hop. Kwa hiyo yeah.
Ya lazima uweke element ya hip hop fulani, tunakuelewa.
Ndo kile niliwauliza mara ya kwanza wakati mnatoka kwa Majani mkaenda kule mkapewa biti ile Maji ya Shingo, mlijisikiaje? Umeona sasa eh?
Yeah.
Yeah.
Tulisumbuana naye kidogo.
Umeona?
Acheni sauti hapa mwende.
Sasa lakini hapa tunapata fikra ama tunapata picha kuwa hawa producers walikuwa na akili sana.
Yeah.
Yeah.
Yani they knew kitu gani kinakwenda kwa jamii na kitaenda kupokelewa vizuri.
Sana sana. Yep.
Yeah.
Na yeah.
Big up sana kwa Mika
Shout out to Mika Mwamba. Ndio hivyo,
Yeah.
Jana, big up.
bahati mbaya yupo Tanzania hapa, lakini
Yeah, anaweza kutusikia hata kwa
Mika Mwamba kali.
yeah.
mtandao.
Yes. Na say hivi kuna mtu na contact zake, huyu jamaa hapatikani kabisa yani.
Mika?
Maybe MJ, Master J labda.
Au nani au
Benja.
Benja nafikiri
Yeah.
Benja
Benja mwanaweza.
Benja ndo mshirika wake mkubwa kabisa.
anaweza akawa na contact zake.
Yeah.
Yeah. So shout out to Mika Mwamba popote pale alipo, kazi yake ni kubwa sana kwenye Bongo Flava na hakika yeye ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye historia hii.
Yeah man.
Yeah.
Kabisa katika kiwanda hiki.
kiwanda hiki cha Daz Nundaz ni muhimu sana.
Yeah, industry ya Bongo Flava yani yeye
In general.
Of course.
ana heshima kubwa sana.
Yeah.
Ana nafasi kubwa sana za kusema.
Yeah.
Yeah.
So watu wengine waliokatwa verse zao kwenye Kamanda ilikuwaje?
Sasa ilibidi watu wakubali tu. Ilikuwa hakuna jinsi, inabidi tu watu.
Kutokana kwamba tulikuwa tunahitaji kitu kizuri, alafu Na tulielekezana tu kwamba bwana tuna hii inafanyika hivi kwa mantiki hii ili tufanye kitu kizuri zaidi ya pale tulipokuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo na watu hawakuwa wazito kuelewa.
Okay.
Yeah.
Na of course na hao ambao wamekatwa nafikiria hatukuwasikiaga tena mpaka leo. Tunasikia wengine tu wawili ambao walikuwa na Lumba, Sajo na nani.
Mimi nilikuwepo.
Huyo Critic Sajo
Wengine hawakusikika, wengine hawakusikika.
Ndio nasema wengine hakusikia tena mpaka leo hatujui ni kwa sababu gani?
Hakuendelea tena. Yeah.
Yaani ni ndio mliamua kabisa bana hao wasisikie kabisa au ilikuwa au ndo walizira akasema vipi? Endeleeni na nyinyi tena.
Kuna wengine safari iliwashinda njiani.
ni safari tu.
Walijichekesha wenyewe toka na.
Ah, okay.
Unajua enda South Africa mtu enda.
Kwa sababu baada ya hapo project ziliendelea production.
Yeah.
Baada ya hapo kumbuka ikaja kutoka barua, ambayo barua pia tuliimba watu watatu, hata Lumba mwenyewe naye hakuimba.
Barua watatu. Square.
Oh, okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
So Kamanda, baada ya kuwa ni wimbo mkubwa sana yani, sijui yale mapokeo, kwa sababu pia kuna zile za watu kuwa wanasikitika. Mtu ambaye labda aliondokewa na mpendo wake kidogo, ilikuwa ni wimbo ambao unamsononesha kidogo. Kwa kuna wengine walikuwa na hizo hisia na nini, lakini sasa ni kama umekuwa hit song yani, unajua, yani kwamba mnahitajika muperform na nini. How was it? Kwa sababu nakumbuka kuna mtu mmoja tulikuwa naye kwenye The Classic hapa alikuwa anasema, nafikiri okay, sawa nimemkumbuka, Christian Bella alikuwa anasema kwenye show nyingi ambazo alikuwa akiimba wimbo wa mama ule, nani kama mama ya, anasema mara nyingi anakutana na watu wanalia kwenye concert yake, yani ambao wamepoteza mama zao.
Yeah. Nani kama mama? Nani kama mama? Yeah.
So sijui Kamanda inakuwaje when ilipokuwa kwenye mnapoiperform
Kwa mfano kuna kipindi tulienda Mererani.
Ni hatari. Mererani ya 2002 does.
Nafikiri watu walikuwa wamekufa kwenye mashimo mle.
Hiyo show
Yeah. Yeah. Tulikuwa tumeenda kule watu wamekufa kwenye yale, walikufa watu kipindi kile watu wamekufa kwenye yale
wengi sana kwenye
kwenye
mashimo wengi.
mgodi.
yale mashimo ya
Yeah.
Kwa hiyo fika pale kwa Jango Master,
ilikuwa disaster ile.
Camp David pale.
Camp David, watu wakawataki tena nyimbo nyingine yoyote, wanataka wametulipa hela tuimbe Kamanda.
Na tuliimba zaidi mara 30 hiyo nyimbo narudiwa tu.
Eh bana.
Yaani wana Apollo wamekuja pale mpaka na stejini. Yaani ngoma irudiwe mpaka watu.
Imbeni Kamanda tu, hamna show nyingine.
Yaani ngoma ni hiyo hiyo. Mwanzo mwisho, show mpaka mwisho.
Nyimbo ile isharudia.
Eh bana.
Yeah, so
Kila mkipiga watu rudia bana.
Na historia ambayo mimi naikumbuka pia ya Kamanda, mara ya kwanza kabisa, siku ya kwanza kabisa tunaiperform
Yeah.
vunja stage.
Kamanda, tuliharibu hadi uzinduzi wa Juma Nature, nakumbuka.
Poolside. Poolside hiyo wangu. Watu waliingia mpaka kwenye swimming kule.
Yeah, kwa sababu ulikuwa uzinduzi wa nini Chanzo na
Vurugu. Ni
Ni
nini
chanzo.
chanzo.
ile ilikuwa wa Juma Nature na Solo Thang.
Ni chanzo Juma Nature.
So,
So sisi ndo mara ya kwanza tunaenda kukutana na P-Funk sasa, P-Funk Majani. P-Funk ndo ametuita, anatuambia bwana Daz Nundaz natakiwa mje kwenye kuperform wimbo wenu wa Kamanda.
Perform.
Umeona
Yeah.
Akasema ngoja tumuoneshe huyo mzee sasa alitukataa.
bwana kwa ilikuwa poolside. Mimi nilikuwa nipo kipindi hicho nasoma boarding.
Kizuka hiyo.
So nikatoroka shule nikaja kwenye show.
Eh bana.
Tumekutana Mivinjeni hiyo Temeke huko.
Jeni.
tunakaa
Tukaenda kusuka rasta zile za kusuka zile. Sasa unajua si wanafunzi tuna nini? Tukaenda kwenye ndo sasa siku hiyo ndo nakutana na P-Funk ile kivi kabisa ile tunaongea. Tumeenda pale ngoma tumekoza, watu wanaruka ukuta wanaingia ile vurugu mechi yani.
Mchongo.
Kipindi hicho DJ alikuwa marehemu DJ Steve B. Ndo alikuwa anapiga pale ngoma.
Na Jilaba alikuwepo jina.
Na stage ilikuwa stage kama ya mbao hivi imewekwa pale ndogo nini. Kwa sasa zikawa napigwa ngoma, zikapigwa ngoma, ikaja ikapigwa Kamanda. DJ Steve B akapiga Kamanda. Alipopiga Kamanda watu wakaja jijini wakaanza kuruka kufanya
wauni kwenye stage.
Walijaa.
fujo.
Hapo hamja perform nyinyi.
Bado hatujaperform hapo, watu wakaanza kufanya fujo, wakafanya fujo sana pale.
Bado
Zikaanza kurushwa chupa. Sisi tumejificha sehemu, mimi nimejificha na mbona anakuja nini, anakuja kuambia bwana hii show mnatakiwa nyinyi ndio mpande hapa Daz Nundaz zimwatulize hawa watu wa raia.
Anaia.
Sema tuwatulize vipi? Watu wanarusha vyupa hivi jamani. Sisi tunawatulizaje? Tukaambiwa na kipindi hicho Marehemu Ruge ndo alikuwa ndo najua tunamsikia kwa sababu bwana Ruge anasema hapa mpande lazima.
Eh bana.
Ikabidi sasa da kuna jinsi kwa sababu ndo tunaanza sisi, ndo jina letu ndo Daz Nundaz tumeanza, inabidi tukaperform pale, tukapanda stage kwa sababu bila nyinyi show itaharibika hapo, watu wanataka nyinyi mpande. Tukapanda pale stejini tukapiga Kamanda, ukumbi mzima ukawa umetulia.
Do.
Tukapiga Kamanda, ukumbi mzima ukatulia. Tukairudia tena Kamanda mara ya pili tena, ukumbi mzima umetulia. Tukapiga tena, tulipiga Kamanda mara tatu. Tukapiga na Maji ya Shingo.
Sababu tulikuwa tuna nyimbo mbili tu, Maji ya Shingo na Kamanda.
Kipindi kile.
Kwa Kamanda ikawatuliza kwa kuona
Ya.
Wakatulia wale machizi.
Kamanda akatuliza, yani ilikuwa kumetulia, watu ni kama wanatolewa nini hivi ya hotuba yani. Haikuwa kucheza, ilikuwa kama hotuba, watu wamekaa chini.
Watu wametulia.
wanaona kumbe kuna kufa wazee.
Tukaimba Kamanda kama tukaona kama hawajatosheka, tukairudia tena.
Bana.
Tukaja tukapiga Maji ya Shingo. Tulivyoshuka, chupa zilipigwa pale stejini. Watu wakaondoka na maspika, chini show ikaishia hapo.
Mixer, watu wanatoka na mixer wanaondoka nazo.
Nazo baharini.
Kisa watu walikuwa wanataka mbakie nini?
Tubaki stejini.
Sasa mngeimba mara ngapi?
Watu wanaanza wanaelewa basi.
Na Kamanda ndo ilikuwa kwa kipindi hicho ndo wimbo ndo ulikuwa ambao ndo wimbo upo hit, ndo
Ndo hit sana.
Of course, yeah.
siku hiyo Majani anatuambia bwana, sasa mimi nimewaita hapa nataka niwapeleke kwa Muhindi.
Yeah.
Na siku hiyo ndo usiku huo ndo tulipata dili ya kupeleka kwa Muhindi.
Kwa mwindi.
Tukamwambia bwana, nataka kesho mje pale kwa nini Bongo Records niwapeleke kwa Muhindi.
Muhindi.
Muhindi anawatafuta sana.
Kwa mdosi.
Anawahitaji nyinyi kwa ajili ya wimbo wenu tu Kamanda.
Bana.
Sasa sisi tulikuwa tunaona, na mimi kipindi hicho nimetoka shule hata sijui kama Kamanda ndo ipo hit hivyo huko nini.
Ah.
Kizuka kwa Morogoro huko Kingerengere huko.
Kana oh yeah, sio mchezo.
I say.
Shule ya jeshi.
Sasa Kamanda unakuwa ni miongoni mwa nyimbo chache za Bongo Flava ambazo huwa zinatumika kwenye misiba ya kitaifa. Wakifariki viongozi ama wasanii maarufu na nini, ni wimbo wenu ambao huwa unatumika sana. Na yani radio zote na nini wakipiga wakitaka kuomboleza, ni wimbo ambao unatumika pale. Sijui kwenyu mna urate vipi huu wimbo, kama ni wimbo wenu bora wa muda wote, kwa sababu unatumika katika, manake tunapozungumzia definition of a classic song, yeah, kipindi chetu The Classic tunadili na classic songs, eh?
Yeah.
Tunapozungumzia definition kabisa, the real definition of classic song, basi unahitaja Kamanda. Bahati nzuri leo Daz amevaa mzula hapo wa classic kabisa na
Oh.
Mr Classic kabisa.
Classic.
So sijui kwenu mnairate vipi? Inawezekana ikawa labda ni wimbo bora wa muda wote ama nafasi yake pia na hivyo unavyotumika misiba kimataifa na nini.
Kwetu
Yeah.
Kwa mimi
sisi naweza mimi nikazungumzia kwa ujumla kwamba tunavyochukulia tunachukulia kama ni wimbo bora wa muda wote, kwa sababu na kutokea mwanzo tulipotoka, na ndio wimbo uliotutambulisha sana zaidi na sehemu mbalimbali zaidi kuliko maji, yani zaidi ya Maji ya Shingo.
Yeah.
Kwa hiyo si ni nyimbo yetu classic ya muda wote.
Maji ya Shingo ilitambulisha. Yeah.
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 Wimbo wetu classic wa muda wote na wimbo na mimi
Muda wote.
Man.
na urate kama wimbo bora wa Bongo Flava muda wote.
Kuishi nao. Yeah.
Kamanda, eh?
Yeah.
Yeah.
So
Sababu hata hiyo hapa anachangia hapo.
yes.
Sababu Kamanda ndio ilitupata show ya kwanza Kilimanjaro Music Award KTMA 2001 tumeperform pale, tumevaa misuti mwanangu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mafanikio pia.
Dando kaja, Dando katoka zake Sweden katufuata. Kwanza alimwambia Devi mwanangu anasema naye jitegemee.
Yeah.
Devi Dando.
Yeah.
Nikamwambia sababu Dando anasema na Devi mdogo wake James Dando.
James Dando.
Alikuja sasa wazo la kuandaa tuzo, umeona? Anasema kwamba kuna watu tunawasikia. Sasa akamwambia nitafutie watu ambao wanafanya vizuri kwa kipindi hicho. David akamtafuta Daz, akamwambia brother anakuja bwana James bwana. Tukaenda tukaona naye kule kwao kule, alikuwa na kaposta kule nyuma mitaa BOT nyuma yake kule.
Nyuma ya Clouds kule.
Tukaona naye nini, akatoa jana tunahitaji perform, wanaandaa tuzo na nini. Sasa hicho masuala tuzo si hatufahamu, unajua. Kweli akaandaa ile nini na tukaperform, sio tumekula misuti Slim ndo CBM.
CBM.
CBM Slim ndo atuvalisha misuti mwanangu na mitimu zao hivi.
Ndio.
Tukachana pale nini, baadaye ndo tukakosa tuzo pia kaza kumind. Bwana wewe nyinyi mmenyimwa kwa sababu nyinyi wadogo. Kamanda mwanangu yuko hit au sio? Tukakosa tuzo lakini fresh uli perform pale na nini hiyo 2001 au sio?
Yeah, of course inafikirisha kuona Kamanda haikushinda tunzo yote,
Yeah. Yeah.
Yeah, pia Majani
lakini
Yeah, umeona?
alikuwa analalamika sana, sio wenyewe mmenyimwa kwa sababu wadogo bwana.
Mmenyimwa wadogo, umeona?
wakati ule ndio mlikuwa vijana wadogo zaidi.
Tulikuwa wadogo ya.
Yeah, wadogo
Mlipigiwa kura lakini?
Lakini sasa kipindi hicho wimbo ulikuwa unaonekana kabisa wimbo
Yes, ndio.
Ngoja kwanza.
Una deserve au hivi, una style au hivi.
Wewe unajua mwaka gani mzee anaweza kumcheza kura?
Hiyo 2001 hamna Instagram, hamna
Sio kama sasa hivi mzee unaingia kwenye sijui.
Digital hamna.
Facebook, hamna nini man.
Hamna kupiga kura.
Rashid unajua anaona kama sasa hizi anaoya oya ujue.
Kama sasa hivi vitu ambavyo
Yaani MS-DOS kwa mbele.
Yeah, umeona? Yaani sio umeona?
Umetisha sana Daz. Daz ameenda, yes, way back kabisa.
Umeona?
MS-DOS kwa mbele kidogo.
Bado wewe. Bado brother usio?
Yeah, kabisa.
Yeah, begani usio?
Kitambo. Yeah.
Sasa sio kama utaenda sio Facebook, unaenda Twitter, sio utaenda wapi hakuna.
Hiyo hata Facebook bado.
Wewe watu wenye simu wanahesabika.
Bado au vipi?
So,
Landline.
Feruzi anasema Anaamini kuwa Kamanda ndio wimbo bora kabisa wa Bongo Flava.
Na mimi pia na rate hivyo, na rate hivyo.
Naona rate hivyo, eh?
Yeah.
Yes.
Na Daz unasema hivyo.
Mimi nimesema hivyo.
Na rate hivyo.
Okay. Unasemaje msikilizaji? Hebu drop your comments hapo. Feruz anasema ama Daz Nundaz wote wanaamini kwamba Kamanda ndio wimbo bora kabisa wa muda wote wa Bongo Flava.
Daz Nundaz pamoja. Kwa muda wote wa Daz Nundaz na Bongo Flava.
Niliwahi kusema siku moja hapa, yeah, wa Bongo Flava. Niliwahi kusema hapa siku moja kwamba tutajaribu kutengeneza walau list ya nyimbo 100 bora. Mpaka leo tumeshindwa kuzitengeneza hizo 100 kwa sababu tunajua ugomvi utakuwa mkubwa, lakini Kamanda lazima iwepo tena kule juu kabisa kwenye nafasi za juu. Lakini Daz Nundaz wenyewe sasa hivi wanaamini Kamanda ndio wimbo bora kabisa wa muda wote wa Bongo Flava.
The best.
Yep.
Kwako unasemaje msikilizaji? Na hii tutaiweka hapo, mpige poll yako utaweka pale. Tutaweka poll ndio au hapana ili upige vote yako, alafu tutajua. Najua mwanangu Ludre hapo hichi kipande unakiona mwanangu Ludre, mzee Ludre au sio mwana Tony Trigger, hebu kikate hichi kipande afu wekee. Bongo Flava.
Yeah.
Yes, wimbo bora wa muda wote wa Bongo Flava. Daz Nundaz wenyewe wanaamini Kamanda ndio wenyewe. So we will get back there. Sasa tunapata break kidogo baada ya kuwa tushaizungumza Kamanda kama ni one of the best songs. Remember hii itakuwa ni miongoni mwa ngoma ambazo inaenda kuziperform siku ya 17 Julai, 19 Julai kumradhi.
19. 19.
Yeah, 19 Julai pale Warehouse Masaki.
Warehouse Arena.
Kwa hiyo make sure tu kama unaipenda hiyo ngoma basi wewe ufike. Ninacheza wimbo mwingine hapa ambao unapatikana kwenye album bila shaka, na ni moja kati ya ngoma kali sana, na kulikuwa kuna visempo sempo fulani hivi vizuri sana. Hapa sasa ndio bila shaka Daz Nundaz walikuwa hapo mikononi mwa Mnyamwezi Majani. Dude inaitwa Matatizo. Mnalikumbuka ili wazee?
Yeah.
Utagundua kulikuwa kuna ufundi mkubwa sana ambao P-Funk Majani alifanya humu ndani, kwa sababu inawezekana ikawa maybe sijui ilikuwa ni favorite yake ama vipi. Pia ukisikiliza tena kiundani utagundua kuwa kuna sampuli za wimbo wa Jide, right?
Yeah.
JD.
Yeah, matatizo le.
Yeah. Matatizo ya Dolo.
Wa Jide Matatizo.
Wadolo?
Na Dolo leo matatizo mfululizo.
Ya, matatizo mfululizo.
Ambayo
Na
No, no, no.
ya Dolo ile ilikuwa katika wimbi la njaa.
scratch pale. Ah, wimbi la njaa eh.
Yeah, kuna nyimbo mbili humu. Yeah, sawa. Wow, yeah,
Ya, sawa.
Wimbi la njaa na JD
Dazi yuko sahihi.
kuna two songs, si ndio? Kuna wimbo wa Jide na wa
Eh, Dazi yuko sahihi.
na Dolo.
Dolo. Kuna ni Matatizo mfuru. Yeah, kabisa.
Na zile scratching pale.
Wimbi la njaa matatizo mfululizo.
Yeah, na
Wimbi la njaa.
Labda nani anaweza akaizungumzia the way ambavyo mlifanya sample hizi za Jide zilipendezesha sana pia. And the idea, the whole idea.
Yani ni kusema idea ni Feruzi, mimi tulikuwepo studio Arumba.
Yeah, studio kipindi. Yeah.
Tulikuwa tunaongea tu sample, atufanyie sample kama kwa JD, ndio P-Funk yeye ndio akaweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo big up sana kwa P-Funk.
Nyinyi wenyewe ilikuwa ni idea yenu, mlipenda ile ya Jide.
Ni idea yetu.
Yeah.
Yeah.
Yaani naweza kusema kwamba kwa asilimia kubwa hii ngoma tunampa credit sana P-Funk.
P-Funk.
P-Funk, yeah.
P
Yaani P-Funk ndio mwenye ngoma yake.
Ndio amebuni vitu vingi.
kacheza sehemu kubwa.
Yaani yeye ndo katengeneza hiyo chorus, ukisikia hiyo chorus sisi zingine tulikuta tukashaitengeneza.
Sema matatizo kote kote na Dolo na nini.
Matatizo kote kote.
Ah, nyie mlikuwa mna verse mle, si ndio?
Si idea tu matatizo. Lakini baadaye P ndio
Ah, okay.
Matatizo kote.
Sema tumieni hapo.
akaweka hizo matatizo kumche.
Nature akaingiza verse, Sajo akaingiza verse na mimi nikaingiza verse.
Yeah.
Yeah.
Da, fantastic kabisa. Na ulisikia kuna beat ili change.
Yeah.
Majani alileta ufundi fulani hivi
Kinywele.
Yeah.
ambao mara nyingi huwa anaufanya Dr. Dre,
Dr. Dre.
Yeah.
anapiga mbili kwa moja, yani beat moja linaenda afu baadaye lina change huko katikati.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Na Timbaland pia na huo unyama sana. Shout out to Majani bwana, hakika ilikuwa ni wakati mzuri sana.
Big up.
Yeah.
Hapa tunaweza kupata funzo pia kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kuzibadilisha hit songs ambazo hazikuwa za rap na tukaziweka kwenye rap ikafanya vizuri. Kama ukiangalia hip hop ya 90 zilikuwa ni nyimbo ambazo nyingi walizisample kutoka kwenye nyimbo za 70s and 80s,
Yeah.
Yeah.
na mwanzoni mwa 2000 nyingi walizichukua za 80s pia na mwanzoni mwa 90s. Kwa hiyo hii tunaweza kuona kabisa kwamba ilikuwa ni era moja, si ndio? Haikuwa imepishana sana, maana Jide hiyo ngoma ilikuwa miaka ile ile tu, sio lakini akaweza kuichukua ile na akaisample tena.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Ilikuwa ni great idea kabisa. Jide vipi, alisema chochote kwenye hii ama ku Hamkuwasiliana kabisa na maybe ni P-Funk mwenyewe tu ndo aliwasiliana naye.
Inawezekana.
Alright.
Aliongea naye na sisi wenyewe pia tuliongea naye, kwa hiyo alituruhusu.
Yeah.
Yeah.
Alibariki, eh?
Alibariki. P-Funk alibariki na sisi wenyewe tukamsisitiza, akasema fanyeni tu fresh.
Shout out to JD.
Yeah, GD.
Yeah.
Hatari sana.
Commando.
Eh?
Judith Wambura au Dolo pia au
Na Doro pia big up kwake.
Na Dolo, eh?
Nature mwenyewe au wanaume TMK au.
Nature big up kwa ushirikiano
Okay.
Yeah.
pamoja.
Anaishi alikuwa mtu wa nyumbani pale pale kabisa. Yaani
So kwenye verse lakini huku mmepasuka. Mambo yalikuwa si mambo nini? Mambo yalikuwa si mambo nini?
Yeah.
And of course verse ya Nature bwana. Hivi mlimsikia mwenyewe make Nature alianza.
Yeah, alifungua.
Ah, oya, sio poa humu.
Yeah. Hatari sana.
Kakiwasha.
Sana, kakipaka sana.
Eh?
Sasa unajua Kibla matata tena.
Mpaka
Ukimpa maeneo yake kama hayo anaua.
Tunakuwa
Nature anaongea na matatizo ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye upande wa afya kule.
Yeah,
Huyu.
Anakwambia unaingia mochwari la vuru. Huyu.
Ah, anaogopa au sio?
kaa vizuri.
Fantastic kabisa.
Ah, sasa.
Kama Nature aliipania hivi.
Yani Nature ni msanii ambaye pale ukiangalia kwa upande mmoja mwingine ni msanii ambaye tumetoka naye mbali.
Of course.
Yani sisi tangu Ruaha Galaxy kipindi hicho kina Juma Nature alikuwa anajiita
Yeah.
Dolo FSG na Dolo na Thomas
FSG, wanajiita FSG, ndio tulikuwa tunaimba nao sisi wakina Dolo, wakina Professor J, wanakuja pale wakina Dog Pose, wanakuja pale wakina Computer, ndo tunafanya nao mazoezi kule,
Five School Gangster.
Bon Cruz
wakina Manzese Crew,
Bon Cruise.
Mansekua kina Naron,
Bon Cruise, yani ndio kuna makundi ambayo tunakutana kule. Kwa hiyo ni Kibo Flavor kwa kitambo sana, ni makundi ambayo tulikuwa tunakutana kwenye mabashi nini.
Kibo Flavor.
Kwa hiyo mpaka tumekuja kukutana pale Bongo Records, na hata muziki wetu ukiangalia kama
All right. Tarudi.
Yo, ni skat oh vina vya oh hizi tumeviruka kitambo DAZ. Ninapokisa kama kipaza kwa hii zinaleta mgongano.
kwa hii sauti ara zinaleta
Wewe.
na ninapotimba majita wangu msisite,
Johnny mnipe tano mpaka kuchwe.
nipe tano nami nikurushe mpaka kochwe,
Oya.
nipe tano nami nikurushe mpaka kochwe.
Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nadhani hujanitambua kwamba la rumba namba 3, kipenda nipe tano, sipopenda pia swadakta. Nimeshasota sana kwenye ukata, almanusura kudata. Sasa nataka kwenda juu kamwe chini nisishuke, shida nilizopata totoni nisikumbuke. Niishi kwenye raha mustarehe, sherehe kila saa, nisitembee kwa miguu tena bali kwa motoka.
Kile kila saa kwa motoka hapa rapa.
Ninataka nishani zaidi hapa, niwe bonge la rapa na kumeki chapa, baadaye nisije toka kapa. Nipe tano, nipe yagi njose michano, kumbe ya wazushi wote wamo.
Rest in peace Pablo Escobar, RIP Suicide.
Tuko down table, tuko most table, tupo round double double, PABLO yani Pablo. Nipe tano, suicide na discipline, mapambano, vina vya kutisha vinawada.
Vina vya kutisha vina wada
Ninapokisa kama kipaza kwa hii sauti, ala zinaleta mgongano.
na ninapotimba majita wangu msisite,
Johnny mnipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
we nipe tano nami nikurushe mpaka kochwe, we
Hey.
Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
nipe tano nami nikurushe mpaka kochwe.
Oya.
Sikia sound. Yeah yo.
Hey bale.
Yeah yo. Ah, yeah man.
Msimalize uhondo bwana, tarehe 19 Julai Warehouse Masaki, au sio bwana?
Ah.
Yeah, man.
Yeah.
Sasa La Rumba rafiki yangu, umeona ulivyopasuka verse yako eh?
Yeah. Yeah.
Nadhani hamjanitambua kama La Rumba namba 3.
Kwamba la rumba namba tata, ukipenda nipe tano, sipopenda pia swadakta.
Mpenda nipe tano hapo hapo. Alafu na Feruzi. Hivi mlikuwaje hivi huyu Dazi aliwapigaje pigaje chenga ili likawa goma lake, yani goma lake pekee. Yaani nyinyi mmeshirikishwa tu nyinyi pamoja na kupasuka kote. Ngoma ni ya Dazi. Sasa sema mmemkunjulia sana.
Love, love, love.
Yeah, yani hii ngoma mpaka imekuwa hivyo ni kwa sababu yani katika album, sababu baada ya kupewa ofa za album, mimi nikafanya albamu yangu ya Safari na Daz naye akafanya albamu yake ya Elimu Dunia.
Yeah.
Kwa hiyo katika kila album kila msanii mmoja aliamua kutoa nyimbo moja kwa ajili ya kundi.
Ah.
Gift kwamba lazima wimbo wenzie.
Kama gift kwa ajili ya
Blessing.
Kwa unawashirikisha wote.
kwa
Yeah.
hiyo mimi ndo nikatoka na Jahazi na Dazi naye akatoka na
Okay.
Nipe tano.
Nipe Tano. Kwa hiyo bless up yake Dazi Nipe Tano, kama unavyoona ni ngoma ambayo imekuwa ni ngoma pendwa sana.
Of course.
Ya, na tulishoot video kwa sababu afu ni ngoma ambayo
Ile alijawahi kuchuja yani.
Yeah.
tuliifanya, yani tuliifanya kama yani ni ngoma ya hood, yani sio ya Dazi tu, ni ngoma ni ya
Kabisa.
Ya mtaa.
hood. Ukiangalia Sinza, ndio maana tuliweka Suicide mule ndani, Mariam Pablo Escobar rest in peace,
Yeah, rest in peace.
Rest in peace, homie.
Mungu amlaze pema.
Bakari Magoma.
Ya, lakini naamini siku hiyo Suicide nao atakuwepo pale stage. Kwa hiyo pale kitakapo shughuli itakuwa ni
Young Puto.
Mwenda boy.
kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetoka kutoka kwenye hood. Nikiangalia Scout Jenta ile, ndio maana tumeimba Daz Nundaz tumeshirikisha pamoja na Yeah, Scout Jenta na
Scout Jenta.
Scout Suicide.
Suicide. Kwa hiyo ni ngoma kubwa ambayo pia ilikuwa imeshika muhimili mkubwa wa Daz Nundaz.
Yeah. I say congratulations bana. Yani
Ingawa kwenye mzigo ndo baba mwenyewe
Rasta.
Na verse ya
That's a teamwork unajua. Yani hiyo ni teamwork kabisa. Ndio maana tangu mlivyoniambia kama mlikuwa mna uwezo wa kwenda kwenye show labda watu watatu na wengine wakabaki na bado hela mkagaiana sawa wakati wengine hawakuperform. Ilikuwa ni teamwork ya hali ya juu sana. Na ile kama ulivyosema ile verse ya wimbo gani ambao aliandika Critic, Maji ya Shingo, yeah.
Maji ya Shingo. Yeah.
So ilikuwa ni teamwork na ilikuwa ni love kubwa sana. Kusema kweli, ni mfano yani mpaka leo tunaweza kuona watu tunaweza tukatumia hiyo kusema kweli.
Love. Yeah.
Na shout out to Majani bana. Na nukuu kauli ya Mwana FA.
Yeah, P-Funk.
Mwana FA anasema kwamba mdundo wa Nipe Tano kwake ndio mdundo bora yani wa Bongo Flava wa muda wote.
Big up.
Yani anasema hamna utamueleza, yani hiyo ndo namba moja kabisa.
Shout out kwa mheshimiwa huyu.
Yeah,
Shout out sana,
Yeah. Kwa hiyo
shout out sana kwa mheshimiwa.
shout out sana.
Mwana FA.
Majani aliminya sana.
Hamisi Mwinjuma.
Aliminya sana.
Feruzi mwenyewe unaikubali hiyo
Ah, nimekubali.
Majani kamua.
eh?
Majani aliminya sana.
Unajua hata sasa hivi hata mtoto aliozaliwa 2000 akilisikia ile unapopiga ile tin tin tin
Goma fulani la kubenge, yani najua ni la kuondoka na kijiji chako.
anaona kweli. Huu yeah. Hali ilikuwaje when this dude lilivyo draft kipindi kile? Yani ukilifananisha na Maji ya Shingo na Kamanda.
Kwanza
Lenyewe nalo lilipita na upepo.
salamu kwanza zilibadilika. Kwanza
Tano tano nyingi.
tano.
Tano nyingi.
tano salamu.
Nipe tano ngum ngum.
Ndio imeintroduce salamu ya
Hii ngoma historia yake ni kwamba nakumbuka Dazi alikuwa ametoa nini, ametoa Nipe Tano. Mimi alikuwa ametoa namba 8. Ametoa namba 8 baada ya wife ametoa namba 8, alafu Nipe Tano na Elimu Dunia zipo studio, zipo ndani.
studio.
Alafu zikatokea rumors kwamba Dazi sijui kaiba nyimbo sijui nini nini, namba 8 sijui nini,
Yeah, mtutoshe sio vitu gani?
Ya ikawa serious.
mtoshe, ikawa sasa kama ile namba 8 sasa kama inaletewa fitness, kama tukamwambia Dazi, sikia nikwambie, kwani namba 8 ndo vipi? Kwani Dazi si una nini ndani?
Kuna mali.
Kwani namba 8 nakusumbua nini Dazi?
Achia mali hiyo.
Bana,
Yaani namba 8 ndo nini kwanza? Hebu achia kwanza.
Acha ongee huko, achia mambo mengine.
Kwa hizi nyimbo zilitoka siku moja, na Nipe Tano na Elimu Dunia zilitoka kwa siku moja.
Tumepitana na mdunia.
Elimu Dunia ile.
Yeah,
Elimu Dunia.
Elimu Dunia.
Elimu Dunia na Nipe Tano.
Ukaachia mshipi huu.
Ilikuwa hasira tu.
Huu ulikuwa unaitwa mshipi wa kuvulia samaki.
Yeah. Tukakata mzizi wa fitina.
Na Elimu Dunia nayo kitu sana, kitu sana.
Hatari.
Yaani watu mpaka leo ile ni kama kitabu cha shule yani, unajua kikifungua hivi.
Ile smash. Smash.
And the whole album kiukweli ya Elimu
Ina madini mengi sana.
Yeah.
Dunia ile ilikuwa noma sana. Ni classic album kabisa.
Tarehe 19 hapo watu waiwasogee tu.
Yeah, bila shaka kabisa. Sasa bana, hebu mwite dada Tina hapa wakati tunamalizana malizana na ndugu zangu hapa. Msiwe dada Tina kidogo tumalizane naye. Nipe Tano. Au sio bwana?
Yeah.
Ndio ambao tumejaribu kuimaliza hapa kidogo.
Yeah.
Love, peace.
Tuna na nadhani kama tukiachana na hiyo kwenye ushirikiano wenu, nadhani Nature kwenye album, si ndio eh?
Yeah, that's not that's Nature,
Yeah.
Na Jide,
GD, GD, LGD. Alafu pia kuna computer Big Dog Pose.
Big Dog Pause.
Kaimba kwenye Kiama.
Kuna Suicide,
Kuna
Na Suicide
Na Suicide.
Suicide.
na Scout Genters.
Genters,
Ambayo
Haikuwa ukiwaachia hao, haikuwa imewashirikisha watu wengine ambao walikuwepo yani
IT Scout.
hakuna zaidi hapo, hakuna.
wengi yani. Yes, unajua eh?
Yeah, hakuna.
Sijui ni nini mlikuwa mmekitarget pale yani, ni kama upepo hivi yani mlikuwa mnataka kutengeneza upepo wenu yani utawala wenu ule kwamba
Yeah, kubwa ilikuwa ni hicho sababu pia tulikuwa ni wengi ambao walikuwa na uhitaji wa kuimba.
Pia ni wengi, afu pia tuna uwezo, kwa hiyo kwa
Suicide yenyewe, Suicide hapo kuvichaka. Jabiri, Suicide yenyewe hapo kuna hapo kuna album kaimba Beka. Beka kuimba kwenye album ya Kamanda.
hajaimba
Alimba Genkuto, alimba na Mwenda Boy.
na Mwenda.
Basi.
Okay.
Ila Suicide yenyewe wako wengi, yani zaidi ya, yani sisi wenyewe kwa kabla Daz Nundaz tulikuwa Suicide.
Suicide, yeah. Feruzi ameizungumza hiyo.
Yeah, umeona.
All right.
Baada ya kuform Daz Nundaz lakini bado ni Suicide ni hood ya umeona mtaa.
Sema mlikuwa mnaweza kuorganize hawa vijana kwa kiwango kikubwa sana.
Sasa hivi haiwezekani, unajua, yani kila mtu anakufa na chake. Yani mtu akiwa na lebo na watu watano tu hilo zogo linakuwa kubwa sana.
Yeah.
Mliwezaje?
Sisi
Yaani vitu vyetu tulikuwa tunavifanya sana for love, tunafanya kwa mapenzi sana.
love tu, yani hatuangalii hela uso, yani kwamba naipiga
Yeah.
Love is everything.
kujua tunasoma, lakini yani tunaangalia sana sana ni love tu, kwamba tunapenda muziki, tunafanya kwa ajili ya
Yeah. Yeah.
Na tuna arrange vitu vyetu vilikuwa tunafanya kwa arrangement, na vile vile P-Funk alikuwa anatusaidia sana kwa sehemu moja au nyingine, kwa sababu
muziki, so na arrange na vitu umeona, kusaidia na ku
Ah.
kama unavyojua P-Funk hawezi kufanya kazi za ovyo ovyo pale kwake, kazi chafu hastaki yule.
arrange ovyo hawezi.
Na nadhani hiyo love, kwa sababu pesa ndo kiini cha vurugu nyingi.
Love. Yeah, kweli love to love.
Yeah, ni love tu.
Mambo vipi Ali?
Alhamdulillah, tuko salama shehe.
Karibu sana.
Ah, nashukuru sana.
Daz Nundaz umeona tunamaliza maliza hapa, lakini leo umekuja na bahati ya kukutana na Daz Nundaz hapa.
It's a bless.
Na wakati nasema, wakati Ali anaona nimepost niko na nyinyi, akasema bwana lazima nije leo niwasalimie.
Bless. Yeah,
So ametimiza ahadi yake, ni big fan kabisa.
yeah, karibu sana
Sana.
Yeah.
Mangoso, big
Yeah.
One love, one love.
love.
Kwa huyu tumng'ang'anie huyu tarehe 19 Julai atimbe mjini hapa Sky Arusha tarehe 19.
Au
Au unasemaje Shali?
Kabisa. Yaani watu wa Arusha, Arusha ndo Daz Nundaz najua huko.
that's not
Umeona sasa
Daz Nundaz kule
Haina dazi.
watengwa.
Haina naam.
Shali, una chochote cha kushare na
Karibuni. Arusha wote wanatakiwa wawe Dar es Salaam tarehe 19.
Yeah,
una chochote cha kushare na Daz hapa dakika hii moja hapa?
Mi niwape heshima.
Ehe.
Imekuwa ni tukizungumza Bongo Flava tunawazungumza nyinyi.
yeah.
Yeah, kabisa.
Imekuwa na safari ndefu sana.
Yeah.
Ni heshima leo kukutana na nyinyi. Mimi nilikuwa nazisikia hizo nyimbo niko mdogo sana, niko shule.
Yeah.
So it's a bless today kukutana na nyinyi.
Yeah.
Kweli, blessing, blessing,
Respect sana.
Yeah.
blessing.
Mwenyezi Mungu aweke, naamini heshima nyingi
Amin.
Amen, inshallah.
zinaendelea kuja.
Amen, amen.
Amin.
Amen.
Sawa. So wazee wa kazi, tunakutana tena Jumamosi ya tarehe 14 hapa.
Yo. Yeah.
Stories ziendelee.
Haina noma.
Au sio Rashid?
Shega.
Yep.
Yeah bana. So yeah.
Inshallah, tuseme inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah khair.
Wanangu wote inabidi tudundulize dundulize vimkwanja ili tarehe 19 Julai twende tuka celebrate now pale Warehouse Masaki. Kwa leo shukrani kwa RDJ Blacky na niaba ya mwanangu kabisa Rashid Mbegani, shout out kwa Omega Thread, au sio bwana, kwa jumba hili na Moka Tanzania.
Yeah.
Safi kabisa. Wakija tena wa jamaa suti mpya kama kawaida.